Twasema, asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wa Baba, pokea sifa zetu Yesu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wa Baba, twasema leo, twasema hakika, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, Yesu, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Sasa ninaomba MC ataweza kuendelea. MC, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kasirika, unakasirikia nini na unakasirikia nani? Sisi tuliwekwa huru, na baada ya kuwekwa huru tukapewa furaha, kipaji cha furaha. Sema furaha. Furaha. Na ndio maana tunasoma kila wakati katika neno la Mungu, furahini kila wakati katika Bwana, na tena ninasema fanyeni nini? Hata kukiwa na changamoto katika maisha, tunaambiwa tufurahi. Hata tukipitia katika changamoto za bei ya chakula kwenda juu, niliona watu wameanza kusema maisha imekuwa ngumu kwa sababu chakula tunanunua bei ghali. Amen. Bado tunaendelea kufurahi katika Bwana kwa sababu ameandika akasema, ndimi mchungaji mwema na hamtapungukiwa na kitu, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hatuwezi tukapungukiwa. Hata bei ikienda juu, Mungu wetu atatupandisha huko juu. Sema amina. Tumtegemee Mungu kila wakati. Basi siku ya leo tumesoma Zaburi, yule ametusomea somo la kwanza. Naomba tutulie kwa sababu mimi huwa sina amani wakati watu wanazunguka zunguka, wengine wanatembea tembea, wengine wanakula kula, wengine wanaingia ingia. Heri tusimamishe kila kitu kwanza, watu watulie, si ndio? Ni baraka siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutuleta pamoja, na tunamwambia Mungu ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Kuna wengine walipenda, walitamani sana kuona siku ya leo, lakini hawajaweza kufika siku ya leo. Wengine wamelazwa hospitali, wengine walikuwa wanatembea na magari wameangamia, wengine wametendekewa na mambo yasiyo ya kawaida. Kwa hivyo imegharimu mkono wa Mungu Kuwa hapa tulipo siku ya leo. Amen. Mungu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu Mungu atawale katika maisha ya kila mmoja wetu, kwa sababu bila Mungu sisi hatuna amani. Hakuna amani nje ya Yesu. Na ndio maana huyu mama Lucy Lero alikuja akaniambia nitakuwa na kasherehe, alikaita tu kasherehe, na mimi ninaona ni sherehe kubwa, kwa sababu ukiona sherehe watu wamekuja wengi hivi, hako ni kasherehe kweli. Na ukiona sherehe watu wanakula chapo, mchele, ninaona watu wanawekewa chakula, sahani imejaa, hata chakula kinamwagika. Hako ni kasherehe kweli? Si kasherehe. Hebu wapigieni makofi wale wenye sherehe ya leo. Hii ya leo haiwezi itwa kasherehe. Tunataka tumtukuze Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kutufungulia nafasi hii ya siku ya leo kuwa na sherehe kama hii, na tunamwambia ni asante kwa sababu ya wale wametayarisha sherehe yetu. Wale, ninajua kuna matayarisho, kuna watu wameshikilia sehemu mbalimbali za kutayarisha sherehe yetu ya siku ya leo, sivyo? Wengine wakachanga changa, wengine wakatoa kwa ukarimu, wengine wakapewa nyadhifa mbalimbali, wakaambiwa wewe utasimamia chakula, upande wa chakula, wewe utasimamia upande wa soda, wewe utasimamia upande wa maji, wewe utasimamia upande wa mchele, na wewe utasimamia upande wa UMC, wewe utasimamia. Wakagawa nafasi ili sherehe yetu iweze kufanikiwa. So tunashukuru kwa hao wote ambao wamejitolea kwa njia moja ama ingine, na tunasema ni Mungu amewateua. Na katika somo la kwanza tumesoma katika Zaburi. Zaburi imesema nini? Imesema ni uzuri namna gani, ni uzuri namna gani, ni jambo nzuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Sema umoja. Leo tumekuja kutekeleza mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa kuishi kwa pamoja, kwa kushirikiana pamoja. Kuna watu, mtu akiwa na sherehe kama ya leo, wanakuwa na wivu, wanaanza kuongea maneno, hey, anajiringa na huyo msichana yake, yeye anaona yeye ndiye special. Hey, na wakija sherehe kama ya leo wanakuja si kwa kusherekea, si kwa kuunganika pamoja na wenye sherehe, ni kwa kuja kuangalia kasoro iko wapi. Wanaangalia hata hiyo sherehe ilikuwa imepangika vizuri, hata shida kubwa ilikuwa ni upepo, hata chakula mimi sikushiba, hata tuliharakisha tukaachia chakula katikati. Kuna watu wa aina hiyo kati yetu. Amen. Tunaomba siku ya leo na tunahimizwa na neno la Mungu tuishi kwa pamoja, tuishi kwa pamoja. Na kuishi kwa pamoja maana yake ni kufurahia na wale wanaofurahia, ni kufurahia pamoja nao na kuambia Mungu wetu asante kwa sababu ya hii nafasi. Na mwenzetu akibarikiwa tunamwambia Mungu asante kwa kumbariki, lakini ninajua kesho utakuja kunibariki. Sema amina. Ukifurahia kwa sababu ya furaha ya jirani yako, hiyo baraka inahama inakuja kwako. Kwa sababu Mungu anabariki, ananibariki leo, halafu kesho anakuja kukubariki wewe. Lakini akiangalia akiona hatuishi kwa pamoja, hatushirikiani, hatutakiani mema, tunataka kuhuzunika kwa sababu ya furaha ya wenzetu. Kuna kitabu tunafundisha huko kanisani kwetu inaitwa Catechism. Inasema wivu ni nini? Wivu ni kuona uchungu kwa sababu ya furaha ya mwenzako na kuona furaha kwa sababu ya uchungu wa mwenzako. Sema amina. Kwa hivyo kila mtu siku ya leo nataka uunganike na hii familia ambayo imekuja pamoja kwa sababu ya kusherehekea.
Wanaposherehekea, tunapounganika nao kwa pamoja, tunaposhirikishana furaha yetu kwa pamoja, tunaguza moyo wa Mungu. Naye Mungu akifurahia, nguvu yake inashuka, neema zake zinatushukia, baraka zake zinakuja kwetu, na sasa tunajazwa na mema ya mbinguni. Sema amina. Ni jambo lililo bora, zuri zaidi, ndugu kuishi kwa pamoja. Na si hapa peke yake kwa Lucy, ni kila mahali ambapo tunaishi na wenzetu, tuishi kwa pamoja, kwa sababu Mungu anataka umoja. Tunasoma ya kwamba Mungu anashirikiana na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kabla ya kuumba binadamu alisema nini? Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hii alikuwa anaongelesha nani? Umoja wa Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu ni kitu kimoja, na yeye anataka binadamu aliyeumbwa kwa mfano wake, naye haishi kwa umoja. Sema amina. Kwa hivyo yule anataka kujitenga na kuishi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, huyo amelaaniwa, huyo hajahesabika mbarikiwa. Yeye anahesabiwa kama yule mwana mpotevu, yule aliyeacha baba yake na akaenda kutangatanga, kuhangaika, na akaenda kuharibu urithi wake, kisha baadaye akaona yote yameharibika, akawa mtu mchafu, akawa mtu amefilisika, akawa ameharibu yale yote, uzuri wote aliyopokea kutoka kwa baba yake. Sisi hatutaki kuhesabiwa kama wale waliopotea kwa sababu ya kukosa kuunganika na ndugu zetu wakati wako na jambo hili ama jambo lile. Tunataka tushirikiane nao kwa kufurahia. Na wakati tunakuja sherehe kama ya leo, tusikuje tu kukula. Jifunze kubariki mwenzako. Sema amina. Kuna watu wanakuanga na tabia mbaya. Wewe unawekewa chakula kingi hivyo, nimeona mkiwekewa. Na wale hawajawekewa najua tu watawekewa bado. Wewe unakula mlima wa chakula, unaangusha mlima wote. Na wakati tutasema, tutaambiana sasa ni wakati wa kila mtu alete zawadi. Wewe unajifinya finya, unajifinya finya. Wengine hata wanajifanyanga wanachomoka wanapotea. Kumbe haja yake ilikuwa ni kukula. Tumbo isikutawale. Sema amina. Salimia mwenzako, mwambie jifunze kubariki wenzio. Tusiwe tunakuja tu sherehe kukula. Tafuta kakitu weka kwa mfuko, sema baada ya kukula na kushiba, baada ya kusherekea pamoja na yeye, nitatoa haka, nitambariki. Amen. Yeah, kwa sababu yule anayebariki hubarikiwa. Lakini yule anaye mkono mbirika, mnajua mkono mbirika, huyu habarikiwi, habarikiwi. Hata kile kidogo alicho nacho Mungu huwa anamnyang'anya, kwa sababu Mungu wetu anatubariki ili tubariki wengine. Sema amina. Na yule hajui kubariki wengine, huyu habarikiwi na Mungu. Mungu wetu ni wa baraka. Na ukiimba wimbo wa sina kitu, maisha ni ngumu, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Jifunze kuimba wimbo wa nimebarikiwa. Hata kama ni kandogo tu, hiyo ni baraka. Mnakumbuka injili ya wale walisema hatuna kitu. Yesu aliwaambia wapeni chakula nyinyi wenyewe. Akamwambia Bwana, hatuna kitu, ni mikate mingapi na samaki wangapi? Wakatoa kile kidogo walikuwa nacho. Yesu akakibariki kikawa baraka kwa watu wote. Tukasherekea, tukakula, tukashiba, na hatukutoka jangwani, tukaendelea kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristu jangwani kwa sababu tulitoa kale kandogo tulikuwa nako. Amen. Toa hako kandogo, bariki mwenzako nako. Mungu ataona akiwa mbinguni, atakubariki na kukuzidishia. Kutoa si hasara. Pigieni Mungu wetu makofi. Usiwe mchoyo, usiwe mchoyo. Hata ukifanya mahesabu ile chakula umekula hapa, ukienda kwa hoteli inauzwa pesa ngapi? Fanya tu mahesabu, hata wachana na mambo ya Biblia sasa. Tuingie sasa ubinadamu. Hiyo chakula umekula, ukiona hivyo, ukienda kwa mkahawa inauzwa pesa ngapi? 100, 150, 200, kama ni huko taoni ni 500. Unaona? Alafu wewe unaamuka na 10 bob. 10 bob ndio zawadi yenye nimeleta. Aibu. Kama una, Mungu anajua una, si ndio? Na usiogope kuja sherehe kwa sababu hauna. Si tumebarikiwa tofauti. Kuna wenye wamebarikiwa na kuna wenye bado hawajabarikiwa, wanangojea baraka yao ifike. So usikose kuunganika na wengine kwa sababu hauna kitu. Yule hana kitu, Mungu anamuona akiwa mbinguni. Kesho atapata kitu. Amen. Ole wako kama umebarikiwa na hutaki kutambua ya kwamba umebarikiwa. Na katika Injili niliyosoma, tumesoma katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura 22 mstari wa 34 kuhusu amri kuu, amri ile kubwa kuliko amri zote. Huyu mwanaume alikuja kumjaribu Yesu. Alitaka asikie anamwambia nini. Kwa sababu watu wa wakati wa Yesu walitaka sana kuonekana wakiwa wanafaa sana machoni pake. Lakini Yesu alikuja kuwafundisha kwa njia mpya. Akawa anamfundisha sheria ya Bwana ni mara mbili. Kwanza, mpende Mungu wako kwa akili zako zote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Kama unanipenda hautaweza kunidhuru, hautaweza kuniumiza, hautaweza kunikwaza, hautaweza kunifanyia jambo la kunikosea furaha na amani moyoni. Amen.
Amen.
Nitajaribu ili nimtendee jirani yangu, ili nimuonyeshe upendo jirani yangu kama vile mimi ningependa kuonyeshwa upendo. Wengine wanataka watendewe mema, lakini hataki kutendea wengine mema. Wengine wanataka wabarikiwe na hawataki kubariki wengine. Wengine wanataka watu wawakopeshe pesa, lakini yeye wakati ana pesa hataki hata kupiga simu. Mnajua kuna watu aina hiyo, na wengi wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wengine wanasema tu tumsifu Yesu Kristo, na wengine wanasema Mungu ni mwema. Tumejawa na mambo matamu matamu kama huyu mwanasheria aliyemuuliza Yesu kwa kumjaribu, ni amri gani iliyo kuu kuliko ile ingine, zile zingine? Yesu amemwonyesha njia ya kwamba hampende jirani yake kama vile anavyojipenda yeye mwenyewe. Usitake tu mwenzako akutendee wema na wewe hutaki kumtendea wema. Usitake mwenzako ahuzunike na wewe hutaki kuhuzunika moyoni. Yale mengi ambayo ungependa watu wengine wakufanyie, wewe nawe wafanyie vile vile, kwa sababu haya ndiye mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Anataka tuishi kwa umoja, anataka tuishi kwa kupendana, anataka tuishi kwa kuombeana na kushirikiana na kujaribu kuwainua wenzetu walio chini. Tusisahau ya kwamba siku ya leo ni siku ya furaha na ni siku ya kumwambia Mungu wetu ni asante.
Tunapounganika siku ya leo kusherehekea pamoja na wenzetu hawa, tunamuomba Mungu ili atukumbushe kila wakati hapa duniani kuna raha na kuna huzuni, kuna kufurahi na kuna kuhuzunika, kuna wakati wa kusherekea na kuna wakati wa kuomboleza. Lakini kilele ya yote, baada ya hapa duniani, tuna mahali tunaelekea kwa wale tunamwamini Mungu. Amen.
Amen.
Tusisahau ya kwamba mambo yale tunayotenda hapa duniani na yale tunaambiwa tutendeane hapa duniani, tukisoma neno la Mungu, haya mambo yote yatatuelekeza, yatatuwezesha kuingia mji wa furaha, uzima wa milele mbinguni. Kwa hivyo kila mtu anastahili kuwa anafanya kila kitu kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwa sababu ya kurithi ufalme wa mbinguni.